Wazee wa Gaza wameapa kuichoma moto Tel Aviv. Mji wa Tel Aviv, wazee wa Gaza wameapa kuuchoma moto. Tunasema vita ni vita, hatufurahii vita, hakuna vita vyenye faida, lakini ujue kabisa kuwa vita vina faida. Kuna watu ni wanufaika na vita. Vita vinapopiganwa, kuna watu wengine ndio wanaotajirika zaidi. Kwa vita vinapotokea, usitegemee kuwa ni hasara kwenye pande zote. No, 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 no. Nataka uelewe hilo. Vita vinavyotokea hivi, vita vinapopiganwa, kokote vinakopiganwa, kuna hasara kubwa sana ya vita, lakini pia kuna faida kwa wachache wanaonufaika. Ni kama vile ambavyo nilikuambia hapa kuwa definition ya vita ni nini? Definition ya vita ni vijana wadogo wanaokutana kwenye uwanja wa vita ambao hawafahamiani wala hawachukiani, lakini wanauana kwa kupewa maelekezo na wazee ambao wanafahamiana, wanachukiana, lakini hawauani. Ndio definition ya vita. Kwa vita vina hasara, na hivi vita hatupendi vita, lakini vita viko tu kwa sababu kuna watu wameamua kuifanya dunia ni uwanja wa vita. Hawataki amani. Si tunasema amani amani kama mbinguni. Wao hiyo amani hakuna. Amani hiyo Mashariki ya Kati hakuna. Ndugu yangu Santiago anasema amani amani kama mbinguni. Ni huko Katoro kwenu huko Santiago ambako nyinyi mnakula kambale na nini na ndizi kule. Lakini amani hiyo Mashariki ya Kati hakuna. Sasa wazee wa Gaza wameapa kuichoma moto Tel Aviv. Wameapa kuichoma moto Tel Aviv. Na tunakumbuka hata tarehe 1 usiku ule wa mkesha wa kuamkia tarehe 1, tunakumbuka waliwatumia zawadi ya mkesha huo wa mwaka mpya, waliwatumia zawadi hiyo. Na nitakwambia hapa ni mambo gani ambayo yanajiri huko kwenye uwanja wa vita. Sasa hawa wazee wa Gaza wana kikosi fulani ambacho kinaitwa Qassam Brigades. Na hiki kikosi ni kikosi hatari sana. Na hiki kikosi Qassam kimeandaa rockets ambazo ni zinajulikana kama M90 rockets, ambazo M90 rockets ambazo zimeandikwa hivi: Tel Aviv itaungua moto au tutaichoma Tel Aviv. Na kuna video ambazo wameziachia ambazo kwa hapa sasa hatuwezi sisi kuziweka kwa sababu unajua hizi chaneli zetu tena hizi za YouTube, yani watufuatilia kweli, na hivi walishawaharamisha wazee wa Gaza kuwa hawa ni wanaharamu, basi wakikusikia au wakikuona unasema wazee wa Gaza wanaonewa, yani hapo hapo wewe unashangaa chaneli yako wameifungia. Ndio kile kilichotokea kule IBM, ndio maana tukawaambia ndugu zetu, hebu hamieni huku kwenye ukuu wa Mwafrika. Wakifunga tunafungua, wakifunga tunafungua. Ndio maana tuko hapa katika kuyaelezea haya mambo mengi. Kwa mtu mwingine aliwahi kuniuliza mbona huweki videos, lakini hizo videos zinakuwa na shida, ila kuna channel ambazo wao wanaziweka na sijui wao wana makubaliano gani nao, lakini ndivyo hivyo. Kwa hizi video ukizitaka kwa ushahidi zaidi, nenda kwenye nini ya Al Jazeera, nenda kwenye channel za Al Jazeera, Al Jazeera TV online, zile utapata hizi video ninazoziongelea hapa, maana mimi niko hapa kuchambua. Kwa hawa sasa wazee wa Gaza hawa wameapa kuichoma moto Tel Aviv, na kuna video ambazo sasa wameziachilia ambazo ukienda pale Al Jazeera utazipata. Utaweza kuona wamepanga haya makombora hizi M90 rockets, wameyapanga haya makombora kuelekea kwenye mji wa nini, mji wa Tel Aviv. Na usisahau nimekuambia hapa kuwa juzi wakati wa kupokea mwaka huko Tel Aviv, watu wakiwa kwenye hizo sherehe walitumiwa zawadi ya mwaka mpya. Unaona? Na hii zawadi ni kutokana na haya makombora haya, zawadi ya mwaka mpya. Na pengine ndio maana unaona hawa wazayuni wamekasirika mpaka wameamua sasa kuua kiongozi ambaye ni wa pili baada ya kiongozi mkuu wa wazee wa Gaza wa kundi la Hamas. Ndio maana wameamua kumuua huyu bwana Ariol. Yes, wameamua kumuua labda ndio maana kwa sababu huyu yeye ameuawa nafikiri ni tarehe 2, yes. Lakini hawa wazee wa Gaza wao walituma hiyo zawadi ya mwaka mpya Ilikuwa ni usiku wa kuamkia tarehe 1, wakati watu wako kwenye sherehe wakisherehekea, na ndio hapo walituma, na hivyo hawa ikabidi sasa wafanye nini? Waweze kufanya na wao ya kwao walioyafanya. Sasa wazee wa Gaza hawa, haswa kikosi hiki ambacho ni cha Al-Qassam, wametoa tamko hilo na tishio hilo kwa Wazayuni likiwa ndilo tamko lao la kwanza kabisa kwa mwaka 2024, siku ya pili tu ya mwaka wa 2024. Na wazee wa Gaza hawa waliachia video tarehe 1 mwaka huu, ambazo hizo video zina ujumbe unaosomeka hivi: Tel Aviv will be burned, Jerusalem will be liberated. Yani wakimaanisha kuwa mji wa Tel Aviv tutauchoma moto na Yerusalemu itakuwa huru, kwa sababu kumbuke Jerusalem pia ndio mji unaogombaniwa na Wayahudi pamoja na Wapalestina, kila mtu akidai pale ni mji mkuu wake, na ndio maana unaambiwa haya ni hivi ni vita, haya ni mafuriko ya Al-Aqsa. Nafikiri utakuwa unaelewa nikiongea hivyo. Na hiyo video inaonyesha makombora hayo, makombora ya M90 rockets yakiwa yanawekwa tayari kwa ajili ya kuyafiatua. Sasa kitu tu ambacho hakijulikani kwenye hiyo video ni kuwa, je, hii video ni ya siku za nyuma au ni video ya hivi karibuni? Ndicho kitu ambacho bado kinafanyiwa utafiti, kwa sababu tarehe hazijaonyeshwa kuwa je ni video ya juzi hapa au ni video ya siku za nyuma. Sasa kwenye hiyo video inaonyesha askari wakiwa wamevaa uniform kutoka kwa wazee wa Gaza hawa, wamevaa uniform wakiandaa kuyaweka kwenye nini yale nini yake ya kufiatua yale, kuyaweka tayari kwa ajili ya kuyafiatua, na uelekeo ambao wameyaweka ni uelekeo wa kuelekea Tel Aviv, ambayo hayo makombora ni aina ya M90 rockets na uelekeo ni kuelekea huko Tel Aviv. Na silaha hizo zilipewa jina la M90 baada ya kiongozi wao kuuawa mwaka 2003. 2003 alikuwa kiongozi mkuu wa nini wa ili kundi la wazee wa Gaza aliuawa, alikuwa anafahamika kwa jina la Ibrahim al Makadme. Majina hayo sasa sijui wanayatamkaje, mimi mtanisamee jamani, unakuta natamka Kinyakyusa hapa lakini mtanisamee ndivyo hivyo. Sasa usisahau kuwa wakati watu wanasherehekea kuvuka tarehe 1 hii ya nini, wazee wa Gaza walitumia hizi silaha kuwashambulia. Walitumia hizi M90 rockets kwa ajili ya kuwashambulia kule Tel Aviv. Ndio hii nakuambia sasa, waliwatumia zawadi ya mwaka mpya kule Tel Aviv. Na kwenye hii video sasa walioiachilia juzi wanasema kuwa hii Tel Aviv tutaifanya nini? Tutaichoma moto na Yerusalemu itakuwa iko huru. Sasa hizi ndizo rockets ambazo zilitumika kushambulia Tel Aviv ile mkesha wa kuamkia tarehe 1. Na unakumbuka tumeaminishwa kuwa Israeli ndo ana mifumo bora kabisa ya ulinzi duniani, the Iron Dome, ambayo ni mifumo bora zaidi. Sasa ndivyo tulivyoaminishwa, na sijui sasa hizi Iron Dome zilikuwa wapi wakati hizi M90 rockets wakati zinapiga pale Tel Aviv. Labda na zenyewe hizi Iron Dome zilikuwa ziko zinapokea mwaka zikasahau kazi ya kulinda, lakini pale hawa jamaa walipigwa. Na unashangaa hizi Iron Dome vipi imekuwaje zikaruhusu haya makombora kupenya na kuleta madhara makubwa sana huko Tel Aviv, mahali ambako ndiko kilele cha maadhimisho ya ushoga duniani uwaga kinafanyika. Na clip nilikuwekea hapa, maana kuna watu wengine ni wabishi kweli. Na mtu mmoja akasema hapana, wewe unadanganya, Israeli hawafanyi hayo mambo, lile ni taifa teule la Mungu. Nikampa hiyo clip nikaambia, haya, hii ni wapi na bendera hizi zimebebwa wapi? Matokeo yake akaanza kusema lakini hata wakifanya hayo bado ili ni taifa teule la Mungu. Mimi sikatai, lakini mimi nachokiamini, mimi ni Mtanzania, mimi naamini Tanzania ni taifa teule la Mungu. Wewe ni Mkenya, amini Kenya ni taifa teule la Mungu. Wewe sijui ni mtu Mganda, sijui ni wapi, amini taifa lako ni taifa teule la Mungu. Lakini hii ya kuona taifa lingine nje ya Afrika kule ndio teule, sisi huku tunalaana, matokeo yake ndio hayo, Afrika tupige hatua. Na ukumbuke waliokuwa wanasema Israeli ni taifa teule, atakayeliombea atabarikiwa, walikuwa ni manabii wao. Sasa na sisi wako wapi manabii wetu wa kutuambia na sisi huku ili taifa letu ni teule, wako wapi?
Wapo, lakini kwa bahati mbaya sana watu hawataki kuwasikiliza. Sasa niliposema hivyo kuwa maadhimisho, kilele cha maadhimisho ya ushoga duniani huwa kinafanyikia Tel Aviv, oh, ndivyo hivyo. Kwa hiyo huko ndiko ambako sasa hawa wazee wa Gaza wamesema hiyo Tel Aviv tutaichoma moto, na maelfu ya rockets hiyo siku yalifiatuliwa kutokea Palestina kuelekea huko Israeli. Sasa usisahau kile Wazayuni wanachosema kuwa wamelishughulikia vya kutosha kundi la wazee wa Gaza na wamelidhoofisha sana. Alafu hivyo wanavyotuambia wamelidhoofisha sana, matokeo ndio haya, si ndio kudhoofu kwenyewe huko? Ujue ni propaganda. Propaganda pia ni mojawapo ya mipango mikakati ya vita, na ndio maana unaona wanawaita wazee wa Gaza hawa ni wahuni tu. Lakini wahuni gani wanaweza kuvimba na Zayuni, wanaweza kuvimba na Myahudi? Wahuni wanavimba na Myahudi hivi, wamesimama naye sambamba, wanakula naye sahani moja. Unakuja kugundua those are propaganda, wana propagate hizo ideas zao ili ulimwengu uweze kuwaamini. Kwa hiyo haya ndivyo ambavyo yalivyo, bila kusahau kuwa Myahudi anachezea kichapo, ila analilia ndani kwa ndani, hataki watu wamsikie kwa sababu yeye ameaminisha ulimwengu kuwa yeye ni mbabe, lakini kichapo anachokula sio cha kawaida. Lakini ndivyo hivyo, kwa sababu sasa ameuaminisha ulimwengu, matokeo yake ndo anaenda Lebanon, Beirut, kwenda kumuua kiongozi ambaye ni makamu wa kiongozi wa ili kundi la wazee wa Gaza ambaye ni makamu wake wa pili. Kwa hiyo ndivyo mambo yanavyoenda. Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Asanteni sana ndugu zanguni na kuamini habari zetu, kwa sababu ndizo tunazozitoa na habari zetu hapa ni za uhakika, tumezichuja na kila tunachokiongea kumbuka kiko sawa kabisa. Asanteni sana.